Okay, habari ya muda huu, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Karibu sana na hii ni Kijuki Projects. Okay, naitwa Kijuki ambaye ndiye mwanzilishi na mkurugenzi wa Kijuki Projects, project ambayo inasaidia wajasiriamali kuweza kuongeza kipato kupitia elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo nimejikita zaidi kuwasaidia vijana kutumia fursa kuweza kuingiza kipato na kujikwamua kimaisha kwa namna moja au nyingine. Sasa siku ya leo nimekuja na somo adhimu ambao ni somo maalum. Somo hili kama utalitilia maanani na kulifanyia kazi, nadhani litakutoa sehemu moja kwa namna moja au nyingine, litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo siku ya leo nitafundisha namna sahihi ya utengenezaji wa sabuni ya mche, ambapo utajifunza namna ya kutengeneza sabuni ya mche kama jamaa. Sasa twende moja kwa moja ambapo somo hili ambalo nitakaolifundisha siku ya leo ni somo ambalo linapatikana katika kitabu changu. Nimekipa jina la MJASIRIAMALI na bidhaa za viwandani. Nimekiandika kitabu kile kinafundisha mafunzo ya bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni ya maji, sabuni ya unga, sabuni ya magadi, jiki, disinfectants, hair shampoo na bidhaa zingine nyingi sana ndani ya kitabu kile. Kwa hiyo tatoa somo ambalo linapatikana ndani ya kitabu kile ambalo ni utengenezaji wa sabuni ya mche kama jamaa. Kwa hiyo tunahitaji malighafi chache tu katika utengenezaji wa sabuni. Sasa siku ya leo nitakufundisha namna ya kutengeneza sabuni na yani bila kutumia mashine, bila kutumia umeme, tena ukiwa nyumbani kwako kabisa. Kwa hiyo ni njia ambayo ni rahisi sana, ambapo ukisema uifanyie kazi siku ya leo nadhani itakusaidia sana. Okay. Malighafi ya kwanza kabisa ambayo tunahitaji katika utengenezaji wa sabuni ni caustic soda. Caustic soda hii ni kemikali ambayo inakusaidia kuweza yani inachanganya, yani inasababisha yale mafuta, kwa sababu unajua mafuta na maji huwa ni kazi sana kuchanganyikana. Kwa hiyo kemikali hii itakusaidia kuweza kuchanganya mafuta yale mafuta pamoja na maji, kuchanganya kwa pamoja katika kutengeneza sabuni yako na kuifanya sabuni yako kuwa na ubora. Lakini pia kemikali hii ya caustic soda inasaidia kuongeza povu katika sabuni. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza sabuni yako, basi itakuwa na povu la kutosha endapo utatumia kemikali hii ipasavyo. Hiyo ni kemikali ya kwanza katika utengenezaji wa sabuni. Lakini kemikali ya pili inaitwa ni sodium silicate. Kemikali hii ya sodium silicate nadhani ni kemikali ambayo ni maalum ambayo itakusaidia katika utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo kemikali hii zaidi zaidi kazi yake kubwa ni kufanya sabuni yako kwanza inaondoa mwasho kutoka kwenye sabuni, lakini cha pili inaifanya sabuni yako ichelewe kuisha. Kwa hiyo unapotengeneza, unapotumia sabuni basi inakuwa ni ngumu au inachelewa kuisha wakati wa matumizi yake. Hiyo ni kemikali ya pili. Lakini malighafi ya tatu ni mafuta. Kuna mafuta aina mbalimbali, lakini mafuta ambayo tunashauri zaidi katika utengenezaji wa sabuni ya mche ni mafuta ya mawese, mafuta ya mbosa, mafuta ya mise pamoja na mafuta ya nazi na mafuta mengine yoyote yenye uwezo wa kuganda. Hata mafuta ya nyama pia unaweza kutumia katika utengenezaji wa sabuni hii ya mche. Okay. Sasa baada ya kuwa tumeona kemikali hizo, lakini pia kuna kemikali nyingine ambayo ni ya nne, ni maji. Maji sio kemikali, obvious sio kemikali, lakini ni malighafi muhimu katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Kwa hiyo baada ya kufahamu kemikali hizo, utaongezea rangi kama unahitaji rangi, lakini pia kama unahitaji rangi maybe blue, kijani, rangi yote ambayo utakayoitaka. Kwa mfano pia mtu anahitaji sabuni ya jamaa, rangi kama ile yenye inayofanana na sabuni ya jamaa. Pia tunaelekeza namna ya kufundisha katika kitabu kile, namna ya kutengeneza kwa namna hiyo. Okay. Glycerin pia utatumia katika kuifanya sabuni yako iwe laini na ichelewe, yani iwe na laini kwa maana yani inateleza unapokuwa unatumia, kama unanawa mikono maybe unafua na nini kama hivyo. Lakini pia nisahau kazi nyingine ya caustic soda, inaifanya sabuni yako ichelewe, I mean yani iondoe uchafu. Kama unafua basi iondoe uchafu, kama unasafisha sehemu basi uchafu unaondoka. Kwa hiyo ule uwezo wa sabuni kuondoa uchafu unatokana na caustic soda. Kwa hiyo katika kitabu chetu tumefundisha, tumeweka vipimo vya aina mbalimbali vya mtu ambaye anahitaji kutengeneza lita 10, 20, 30 na vitu kama hivyo. Lakini siku ya leo pia atakupa, sitakunyima, nataka leo ufahamu vizuri. Kwa hiyo nitakutajia na vipimo vyote ili uweze Kutengeneza kitu ambacho kinachokuwa na ubora. Maanake baada ya kumaliza kutizama video hii, naamini kabisa utakuwa umejifunza kitu kwa namna moja au nyingine na kuweza kunufaika nacho. Lakini jambo la msingi ambalo nakusisitiza ni baada ya kumaliza kuangalia video hii, basi ufanye kazi yale ambayo umeyapata katika video hii, nadhani yatakusaidia sana. Okay. Vipimo kwa mfano kwenye caustic soda mafuta tutumia lita 20, caustic soda kilogramu 3 zinatosha katika utengenezaji wa sabuni, na utaifanya sabuni yako kuwa nzuri, ina povu la kutosha. Yaani hivyo ni vipimo ambavyo vimekuwa yani niseme vimefanywa research na vikaonekana vinakidhi kutengeneza sabuni ambayo inafanana na jamaa. Manake povu linakuwa ni la kutosha, lakini pia utakapotumia sodium silicate itakusaidia kuweza kuondoa muwasho wa sabuni, lakini pia maana sabuni isiwe inawasha. Lakini pia jambo la pili, itaifanya sabuni yako iweze kuchelewa kuisha. Kwa hiyo utatengeneza sabuni ambayo inayokuwa na ubora. Naamini baada ya kumaliza kutizama video hii utakuwa umejifunza kitu. Hasa baada ya kuwa umeandaa malighafi hizo, jambo la kwanza ambalo unataka kufanya ni kuandaa caustic solution, ambapo utachukua caustic soda kwa kiwango ambacho nimekitaja hapo nyuma. Utachanganya na maji, utatengeneza solution. Maana utachanganya caustic soda kama inavyoonekana ni inakuwa ni kama unga. Unaweza kupata kama unga, na baada ya kuipata maana yake utamimina kwenye chombo chako. Tumia chombo cha plastiki. Baada ya kutumia chombo cha plastiki, changanya na maji, itayeyuka kama vile sukari inavyokuwa inayeyuka katika maji. Kwa hiyo utachanganya vizuri kuelekea upande mmoja, itayeyuka yote. Baada ya kuwa umejihakikishia kwamba imeyeyuka vizuri, utaiacha ipoe, kwa sababu huwa ina tabia ya kuchemka. Kwa hiyo utaiacha ikae ndani ya masaa 24. Hakikisha ile solution au yale maji ambayo yamechanganyikana na ile kemikali yasikuguse. Kwa baada ya kumaliza kuandaa yale maji yako au solution, caustic solution, na ikapoa baada ya masaa 24. Kwa mfano umetengeneza leo muda huu, kwa hiyo kesho muda kama huu ndio itakuwa imetimia masaa 24 na itakuwa imepoa vizuri, reaction zote zimefanyika vizuri. Kwa baada ya hapo ndio utachukua sodium silicate ambayo ipo kwa mfumo kama ujiuji fulani mzito. Kwa utamimina kwenye ile solution yako ile ambayo imekaa masaa 24, utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya maana vizuri, utakuja sasa uanze kumimina katika mafuta. Utachanganya vizuri kuelekea upande mmoja, kisha unakoroga vizuri sana, yani usiwe mzembe. Jitahidi sana unapokuwa unakoroga, maana hapo unatengeneza sabuni ambayo inakuwa na ubora uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo baada ya kuanza kumimina ile solution katika mafuta, utaanza kuona yale mafuta yanaanza kubadilika sasa, yanaanza kuwa mazito. Hapo, yani hapo ndo mwanzo tayari sabuni imeanza kutengenezeka. Naamini kabisa mwisho wa video hii utakuwa umejifunza kitu. Kama umeiona video hii kupitia YouTube, basi usisahau kusubscribe hapo kwenye Kijuki Projects katika channel yetu hii, lakini pia comment pamoja na kushare. Kama utakuwa na swali pia utauliza hapo chini. Kwa hiyo baada ya kuwa umekoroga kuelekea upande mmoja, umekoroga vizuri, umechanganya vizuri walau kwa dakika 15 hadi dakika 20. Lengo ni kuifanya sabuni iwe nzuri, maana upate sabuni ambayo inayokuwa na ubora uliokuwa mzuri. Then baada ya hapo umejiridhisha sabuni yako imechanganyikana vizuri, basi utamimina katika boksi la kugandishia. Pia katika kitabu chetu tumeelekeza namna ya kutengeneza boksi, lakini kama hilo linavyoonekana hapo ni soap mold tunaita. Maana kile box ni kwa ajili ya kugandishia. Utamimina sabuni yako, utaiacha iweze kuganda, na inaganda almost kwa masaa 6 mpaka masaa 12. Ikizidi hapo basi sabuni yako ina shida. Maybe katika vipimo angalia, jitahidi katika vipimo uwe makini zaidi. Kwa hiyo baada ya kuiacha sabuni yako imeganda vizuri na umeweza kuiacha ikaganda baada ya masaa hayo, masaa almost masaa 6, masaa 8 mpaka masaa 12, na kwa sabuni imekwisha ganda vizuri. Then baada ya hapo utakata sabuni yako vizuri. Pia katika kitabu chetu tunafundisha namna ya kukata sabuni. Tuna video nyingi sana ambazo zinafundisha namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kama nilivyosema, sabuni ya maji, sabuni ya mche, namna ya kukata sabuni, namna ya kuifanyia package na vitu vingine. Video zipo, tunafundisha pia mafunzo yetu haya kupitia WhatsApp. Kwa hiyo baada ya kuwa umegandisha sabuni, kwa hiyo utakata sabuni yako vizuri, then baada ya kukata utaipaki katika package mbalimbali. Pia tuna hapo maeneo ambayo utaelekezwa kutafuta packaging. Ni maduka obvious, maduka ya ujasiriamali, lakini sasa kupajua ni wapi, kwenye kitabu chetu tumeweka namba za simu za watu wanauza malighafi, watu wanauza hivyo vifungashio vya sabuni, sabuni ya mche, vifungashio vya sabuni za kuogea, vifungashio vya sabuni ya maji na vitu vingine vingi tumeweka katika kitabu chetu hiki cha mjasiriamali na bidhaa za viwandani.
Lakini kwa ufupi, kwa mfano watu waliopo Kariakoo maduka yapo, watu walioko Mbagala maduka yapo, watu walioko Kibaha, sijui Morogoro, Dodoma, almost mazingira yote maduka haya yanapatikana. Kwa hiyo urahisi zaidi tumeweka namba za simu tukaelekeza, maanake ukipata kitabu hiko inakuwa ni rahisi kuweza kupata namba za simu na kuweza kufuatilia mafunzo yetu mengi aina mbalimbali ambayo tumeyafundisha katika kitabu hicho. Baada ya kuwa umeifanyia packaging sabuni yako, unaanza kupeleka. Kwa mfano kama ndio umeanza mwanzo, umeanza chini, bado una mtaji mdogo, unaangalia maduka yaliyopo karibu yako, kwa sababu sabuni miongoni mwa malighafi ambazo ni muhimu sana kwa mwili, yani kwa binadamu, anatumia sana kuoga sabuni, sijui kufua sabuni, kuosha vyombo sabuni, kwa kila siku sabuni inatumika. Watu wengi wanasema au biashara ya sabuni sijui hailipi na nini. Ni kweli kama usipopata mtaalamu mwenye kukuongoza, lakini kwa nini haujiulizi swali kwamba kwani kila siku watu wanazalisha sabuni, kila siku viwanda vinazalisha sabuni na watu wanatumia sabuni kila siku, ingekuwa haipatikani faida, watu wasingeendelea kuzalisha sabuni kwa sababu ingekuwa ni hasara tu. Okay? Kwa hiyo kuna namna ya kufanya kuelekeza namna ya kupata mafuta ambayo yanakuwa na gharama ya chini, kwa sababu katika ili faida iweze kupatikana zaidi ni kemikali pamoja na mafuta. Hizi vitu viwili tu ndio vitakusababisha uweze kupata faida kubwa au faida iwe ndogo zaidi. Kwa hiyo nadhani kila kitu kipo, yani kipo wazi, mambo ni rahisi sana, usipate hofu ukaogopa maybe kuanza, labda una mtaji mdogo bidhaa, I mean, yani biashara hii inahitaji mtaji mdogo sana, na hii itakusaidia kupata faida kubwa sana, kwa sababu wewe ndio unakuwa ndo kiwanda, kwa sababu wewe unazalisha mwenyewe, unauza mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye anaenda kununua kwa bei ya jumla alafu anakwenda kuuza, lakini wewe unatengeneza mwenyewe na unauza mwenyewe. Kwa hiyo faida unapata wewe faida yote, badala ya kwenda kununua kwa bei ya jumla, mzalishaji apate faida na yule anunua kwa bei ya jumla aende akauze naye apate faida. Kwa hiyo zile faida zote unazicombine unakuwa umezipata wewe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu, ni siri hii ambayo tuseme be creative. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Ukiwa tu mbunifu, ujasiriamali huu ni zaidi ya ajira. Tena hii bidhaa moja tu ya sabuni ya mche, lakini pia kuna sabuni ya maji na vitu vingine vingi. Kwa hiyo baada ya kuwa umemaliza hapo, kama utakuwa na swali maybe una changamoto, labda kuna sehemu hujaelewa unahitaji kuuliza, nitafute kupitia WhatsApp, uulize swali lako. Ngoja nitaje namba ya simu ili iwe rahisi. Kama utakuwa na swali utauliza. Namba hiyo ni namba ya WhatsApp. Napenda zaidi maswali yenu ya kuuliza kupitia WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0742 0 250 034. Namba hiyo ambayo inapita hapo chini, 0742 250 034. Kwa hiyo kama una swali, kama una changamoto, unahitaji kuuliza, kama unahitaji ushauri, basi nitafute kupitia WhatsApp. Nadhani kila kitu kinaweza tunaweza tuka communicate vizuri. Then nashauri ukipata kitabu hiki kitakusaidia zaidi, manake utapata kujifunza utengenezaji pia wa bidhaa mbalimbali, lakini pia somo hili utalipata in detail zaidi, manake maelezo ya kutosha ndani ya kitabu kile, vipimo, sehemu pa kupata malighafi za ujasiriamali, namna ya kuweza kujifunza vitu vingi sana ndani ya kitabu hiko. Of course kuna bidhaa kama 15 hivi ndani ya kitabu hiko kimoja. Kwa hiyo utazipata zote, na kitabu hiki kwa sasa hivi utakipata kwa gharama shilingi 10,000. Ni gharama yake ni ndogo sana. Kwa hiyo baada ya kuwa umelipia hiyo shilingi 10,000, kitabu hiki ni soft copy, maana yake ukitumiwa ukihitaji unatumia kwa njia ya WhatsApp au email. Baada ya ukipata kitabu hiko utaweza kujifunza bidhaa zote hizo kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo utapata kila bidhaa ambayo nimefundisha, hutumii mashine, hautotumia kifaa cha aina yoyote chenye kutumia umeme wala kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo ni free of charge, yani unafanya mradi kwa kesi ambayo ni rahisi sana. Yani unaweza kuanzisha bidhaa, yani sijui niseme vipi, kwa ufupi ni kitu ambacho kinalipa zaidi kwa watu ambao wamejikita katika ujasiriamali, wanajua hiki kitu kiko namna gani. Lakini pia takupatia bonus kwa sababu nafundisha mafunzo mengi, sabuni ya maji, sabuni ya mche, sijui sabuni ya magadi, sabuni ya unga, sijui utengenezaji wa jiki, hair shampoo, disinfectants, hii dawa kusafishia vyoo, dawa kusafishia sijui vyoo vya magari, sijui vitu gani vitu gani vingi sana nafundisha ndani ya kitabu hiko. Lakini pia sio kitabu tu, nina madarasa mengi kupitia WhatsApp. Kwa hiyo nafundisha kwa njia ya video, kwa vitendo. Kwa hiyo kama baada ya kununua kitabu hiki kwa wewe, takupatia pia na fursa au bonus ya video zote. Almost video zipo kama zenye kuendana na masomo yaliyopo katika kitabu. Zipo video kama 18. Kwa hiyo video zote zitakupatia bure. Kwa hiyo utajifunza kwenye kitabu, lakini pia utapata kuweza kujifunza zile zile bidhaa kwa vitendo, kwamba hatua ya kwanza ni hii, hatua hapa nimezungumza tu kwa maelezo. Sasa je, kwa vitendo natengeneza vipi? Kuna video zipo nyingi. Kwa hiyo nitakupatia bonus ya kitabu hicho. Kwa hiyo baada ya kulipia shilingi 10,000 utapatiwa pia na kitabu, lakini pia utapatiwa na video hizo. Lakini pia utaunganishwa na group la WhatsApp. Takuunganisha kwa lengo la kwamba nisikuache hivi hivi, ili uwe na jamii yenye watu wenye kufanana. Sio kwamba ndo mara ya kwanza, nina groups nyingi WhatsApp nafundisha. Kwa hiyo utaunganishwa pia na wenzako ambao ni wajasiriamali wanajifunza, wapo wanaoanza, wapo waliokwisha fanya muda mrefu. Kwa hiyo utaunganishwa pia na watu hao, kwa utapata ile strength, maana ukipata community yenye kuendana na wewe, nadhani utapata manufaa zaidi, watu wanafanya nini, changamoto ni zipi. Kwa hiyo utapata kuuliza kule changamoto na kila kitu. Kwa hiyo gharama ya kitabu utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo baada ya kulipa shilingi 10,000 na
Bonus nyingine ni kitabu cha ubuyu. Kitabu hiki huwa tunakiuza gharama ya shilingi 20,000. Lakini kwenye bonus ambazo utakazopatiwa baada ya kuchukua hicho kitabu, utapatiwa pia kitabu hiki cha ubuyu. Hichi kitabu kina mafunzo ya ubuyu kama unavyoona chini hapo, tena kuna mafunzo ya pilipili kibiashara. Kwa hapo utajifunza ubuyu wa Zanzibari, ubuyu wa vipande. Pia utajifunza pilipili za aina mbalimbali, pilipili ya embe, pilipili ya karoti na pilipili za aina mbalimbali. Zote hizi utajifunza kibiashara. Ni watu wengi wamenufaika sana kupitia kitabu hiki. Tena kama upande wa ubuyu wa Zanzibari, watu wanaingiza pesa nyingi sana. Yaani kama ukiweza kutumia fursa, wewe kama kijana mwenzangu, hii ni fursa of course, si ya kuiacha na kupita hivi hivi. Jikite, acha kulalamika kwamba ajira hakuna. Biashara ya ubuyu wa Zanzibari ni biashara kubwa sana ambayo inaweza kuingiza kipato kama ukiwa serious lakini. Kwa hiyo baada ya kulipia shilingi 10,000 utapatiwa kitabu hiki cha ubuyu kama bonus, utapatiwa mafunzo ya pamoja na video zake za vitendo za kutengeneza ubuyu wa Zanzibar kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Pia utapatiwa kitabu kile cha ujasiriamali pamoja na video zote za mafunzo yale. Okay, uwe na wakati mwema.